Kekurenon Hosea Kangogo, ane a meng'indetab Ararget, ako en betutab raini kiweche kongoi kakeker PS nebo environment ak kakeker mheshimiwa. Kora kongoi en biikab Tetabgaa TV nekakoit yuton en betunyeb raini asikobit kejumuikan tugul ak kejumuikan ak mheshimiwa amun chang tuguk chekesiken en tai yon en ng'alekab ripsetab osnet, kisiche beek chekororon, kisiche logoek ak kowek kora tiong'ik chekimiten, ak kesich kora kerichek ak kesich kora ng'alekab kumik en timin. So kimoche kewekyin kongoi serikalit
two term. Ko en betutab raini kemine ketik ak mheshimiwa en komosi bo Tachasis. So ane komotinye ng'alek chechang, alelen Chemose two term.
Mi kasit komie Masaita. Kiwechi kongoi en beek chetesetai chekokebal en Mosop ak kiwechi kongoi en program inoton netesetai en baletab beek en yun. Echek komakitinye ng'al ko ki meng'ikab Masaita, Mosop, Mwae, meng'ikab Nyota ireyu kiwekun automatic kekonin ng'echeret nebo oeng. Kilelen two term en oli en boisiet neyoe.
Dennis Kemboi, amang'unen Mosop, nibuch ko ng'echeret ko nenyun two term, ko nebo somok yebore kole kebelchini kora.
Kila mmoja apewe kama nusu nusu hivi, alime. Utarahisisha kazi ya officers wa msitu. Otherwise tutafungua station ya makesi, baada ya kesi ya ng'ombe, ya watoto kuingia, ya nini kuingia. Lakini hawa waungwana kila mmoja akipewa section yake kama pondo nusu anan ko ekait. Maeka somok tuguchu? Pondo nusu ama eka 1. Yeah? Hawa watachunga miti wakiendelea na ile shughuli yao ya kutafuta chakula mpaka hii miti yenyewe iwafukuze. Na tukipata, tuweze kuelewana, tukipata hii mti imekwama, imekauka kwa shamba yako, tutakuwa na sheria kusema sasa wewe sio mtu wetu, toka, wacha tuweke mwingine. Makerat chitugul kounon? Ha? Maunon? So PS, ukiguswa na hiyo, na utoe hiyo tangazo useme uongee na rafiki yako ama ujue vile utagusa, sababu najua we ukiwa kwa serikali huko ndani, najua mahali utafikia, utapanga kwa upande yako. Hawa wapate wagawiwe, na ningeomba yani, saa hii unajua wamejitolea, hawajalipwa, hakuna kitu, si ndio? Kama siku hiyo huko, nafikiri siku hiyo tu tulimaliza na tukakunywa chai tu kwa uwanja na kuenda. Lakini wamefanya kazi ya maana sana. Na hakujakuwa na cases from the officers, maybe they can attest that. Hakuna any case yenye imetokea huko. Please do the same on this one. Na utapata next time ukifika hapa, hii miti yote, next time utakuta hapa imesonga juu, sababu huyu mtu wangu atakuwa anapanda na hatapanda bure, kuna kavitu watakuwa naeka mbolea mbolea. Na isinyima hii miti isinyonye ya jirani. So indirectly kazi inafanyika vizuri because of the network ile yenye tumejaribu kufanya maintenance ya mabarabara. Kama ile ya Tachasis kufika hapa kona, mimi ndio nimetengeneza. Hii saa hii, pengine hawa watakwambia tokea upande hii, tena kuna barabara imeingia huko, inakuja Mwahe, inaenda mpaka Masaita, inaunganisha na Molo. Hata saa hii kama unaona hapa kwamba kuna mtu alikuwa anakudai hapa, na una saa hii unaweza tokea hii. Tumetengeneza mabarabara kinyume na vile ilikuwa hapo awali. Si ni kweli? Ama nimesema uongo? Karamwa maneno? So maybe on top of that, PS, is what you have said on the hao watabenefit namna gani? Umesema programs mingi, tumesema tumeafikiana na wewe kwa programs mingi. Itakapofika climax ya 24th of October, najua hayo yote, like 80% will have been implemented. On going forward, tutasonga mbele kwa pamoja. Makasi nyunoto? Ma atetean wo, ala lenye? Ko karon kesich chito, iker ile keetkei.
Kabisa.
Ikere? Ma karon bere keker kora kikonin ikombwande kora, oh, kakieti. Yeah? Si ni kweli? Atari achu.
Karibu nimalize hiyo story yako unasema. Nitakuja mwenyewe hapa na my colleague PS Mugambi na CCF. Tumeshafanya a lot of mapping. Tutakuja kutangaza hiyo maneno vile itaenda. So usijali.
Amen.
Hiyo tunakoroga. Because we have realized, na mimi niliomba mwenyewe kupitia waheshimiwa. You know, one of the key things, you know, you have to convince His Excellency the President. Unajua yeye, hiyo kitu ya Pelis lazima ifanywe vizuri. Kuna mahali imefanywa na haikufanyika. Kuna mahali imefanywa na imefanya. So if you have a reason to demonstrate on a block that it will work. Shida ko nan kamwa mheshimiwa. Ngekonok, okombwande, okoi biik alak. That is number one. Number two, ngekonok, inyoru chebo chito age half an acre, kokobwa ketik. Neng'ung'et mamiten kiy.
Amun ikomote yombo metit ile simang'et, ingen ile simanyo haraka. Ako ingen ile 3 years kityo kobelis. Angen ng'alechon tugul, ako ingen ami ministry. Ako kimi ak officers ichu. Are kikibe Kiptum kouno, makiokomot metit. Makomot metit. Ititil. Wanakata hapa, mnatoa hii. Ndio sasa ngonyo chitab KFS wakikuja wanaona miti haijamea. Sasa nawawacha koik stranded. Ni Masaek? Yeah, Masaek. Anyway, so hiyo we will work out and I agree. It's part of what I told you about, that I want this program to be owned by the community. Yeah. Tunaelewana? So we want you to own the program. Na tusaidiane, turejeshe Mau vile ile. Asante.
Pia nataka niweze kujiunga na PS wetu wa Environment, Dr. Festus Ng'eno, in a program dubbed Linda Mau Boresha Maisha program, mahali ambapo Kuresoi Kaskazini is part of the program benefiting on this drive. La kwanza ni kushukuru rais wetu kwa kuweza kwanza kutoa the first challenge that we have ever had in this place, basing on the border line between the forest and the community. Nataka niweze kushukuru rais on the team, on the multi-agency team that he came up with. Na kwa sasa mimi niko na wakazi wa Kuresoi Kaskazini, mahali ambapo wameweza kuchangia pakubwa sana hata kwa wakati huu wa leo kulingana na hii program ya tree growing. And they are really embracing, wanakaribisha hii mradi kwa sababu hakuna mtu yeyote yule atakuwa na wasiwasi kwamba ama ni mipango ya serikali kufanya hii na hii. Kwa sasa tumesimama mahali ambapo ni kitengo ya msitu, na tayari pia tumeweza kuongea na wakazi na tuko tayari. On behalf of the community, we are ready and we will really stand with the government towards restoring this section na mahali ambapo imekuwa degraded for quite some time, lakini we are bringing back to life maisha ya hii msitu, sababu tunajua tukiweza kuwa na miti, kwa hakika hali ya hewa inakuwa safi. Mau thing has been sorted fully by His Excellency the President.
So you can assure people hakuna mtu anatolewa?
I can give total assurance watu wangu wa Kuresoi North kwamba mahali ambapo unaishi ni kwako. Hakuna mtu mwingine atatolewa hapa, sababu upande ile ni upande ya community na upande hii ingine ni upande ya msitu. Na mimi nataka nishukuru pia sababu demarcation has been done na kila mmoja anajua wapi ndio kwake na wapi ndio msitu. Na unajua msitu pia ni ya serikali na serikali ni sisi wote. So we are all beneficiaries ya hii program yote. Ni sisi wenyewe tuweze kujua njia ya kuweza kui benefit nayo. Asanteni sana.